Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu 20 wauawa na wengine 14 kujeruhiwa katika shambulizi la wapiganaji kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rwanda yafurahishwa na kukamatwa kwa mmoja wa washukiwa wakuu wa mauaji ya halaiki ya watu mwaka 1994. Na mgogoro wa mpakani kati ya Tanzania na majirani wake kutokana na maambukizi ya virusi vya korona unaendelea kuzungumziwa. Ni Jumatatu nyingine tena mtazamaji, na kukaribisha kwa nusu saa ya habari na makala maalum pamoja na uchambuzi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA, moja kwa moja kutoka Washington DC. Asante kwa kuchagua kutazama. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Kundi la watu waliokuwa wamejihami kwa silaha limeua raia 20 katika shambulizi la usiku katika kijiji kilicho kaskazini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukio la hivi punde ni ongezeko la mashambulizi ya kikabila ambayo yamepelekea zaidi ya watu 200,000 kutoroka makwao katika kipindi cha miezi miwili kwa hofu ya usalama. Wapiganaji kutoka kundi linalojiita Ushirikiano kwa ajili ya Maendeleo ya Kongo Codeco, linalojumulisha wapiganaji kutoka jamii ya Walendu, limeshambulia kijiji cha Njala katika mkoa wa Ituri saa 7 usiku Jumapili. Maafisa wa jeshi na utawala katika sehemu hiyo wamethibitisha tukio hilo. Watu wengine 14 wamejeruhiwa vibaya. Washambuliaji walitoroka baada ya walinda usalama Umoja wa Mataifa kuwasili sehemu hiyo. Baadaye washambuliaji walishambulia kambi ya jeshi ya Umoja wa Mataifa. Changamoto za usafirishaji wa mizigo katika maeneo ya mipaka kati ya Tanzania, Kenya, Zambia na Rwanda kutokana na taratibu za kupambana na maambukizi ya virusi vya korona zinaendelea kushuhudiwa huku madereva wakiendelea kulalamikia baadhi ya hatua zinazochukuliwa. Huku Kenya ikitangaza kufunga mipaka yake na Tanzania, kumeibuka mvutano katika maeneo ya mipaka ya nchi hizo na kusababisha idadi kubwa ya magari ya mizigo kuendelea kusalia katika mipaka, huku utaratibu wa kuwapima madereva na masharti ya kuingia Kenya na Tanzania yakionekana kuwa chanzo. Katika mpaka wa Holili, serikali ya Tanzania nayo imezuia magari kutoka Kenya kuingia Tanzania. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anne Mghwira ametoa maelezo hayo baada ya kuzuru eneo la Holili.
Kama umebebea gari ambalo sio la Tanzania, gari lifaulishe. Lakini kama gari ni ya Mtanzania, mzigo ni wa Mtanzania, dereva ni Mtanzania, apite. Kama gari ni ya nchi nyingine, dereva ni wa nchi nyingine, mzigo ni wa Mtanzania, mzigo ufaulishwe, gari ibaki huko.
Mwishoni mwa juma, Rais wa Tanzania John Magufuli alizungumzia suala la madereva kupimwa mipakani.
Unajua kuna mambo mengine ya ajabu tu. Unakuta dereva labda anazuiliwa hiji kwenda wapi. Wewe atoke Dar es Salaam mpaka huko ametembea kilomita 1000 na kitu. Hajaanguka mle kwenye gari, analiendesha vizuri. Unajua. Na ndiyo maana ndugu zangu, mimi sikufunga mipaka. Niliheshimu majirani zangu. Tumezungukwa na nchi karibu 8. Ukizifungia maana yake umezinyima uchumi wao. Kuna baadhi ya nchi chakula zinategemea vyakula vya Tanzania.
Japo katika mipaka ya Rwanda na Zambia kumefikiwa makubaliano ya taratibu za kuingia nchi hizo, bado kumekuwepo na malalamishi kwa madereva juu ya vitendo vya unyanyasaji wanavyofanyiwa katika nchi hizo. Tume inayosimamia juhudi za kupambana na mauaji ya halaiki ya watu nchini Rwanda imepongeza hatua ya kukamatwa kwa Felicien Kabuga, mmoja wa watu wanaodaiwa kuhusika vikubwa katika mauaji ya kimbari mwaka 1994. Maafisa nchini Ufaransa walimkamata Kabuga wikendi iliyopita mjini Paris. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amefurahishwa na kukamatwa kwa Kabuga na kusema kwamba hatua hiyo inatoa ujumbe kwa wale wanaofanya uhalifu kama huo kwamba hawawezi kutoroka kuwajibishwa hata ikichukua muda mrefu. Mshauri mkuu wa tume ya kupambana na mauaji ya kimbari nchini Rwanda, Bideri Diogene, amesema kwamba hatua ya kumkamata Kabuga ni mafanikio makubwa sana. Tume hiyo inaamini kwamba Kabuga alichangia pakubwa katika mauaji dhidi ya Watusi.
Diogene amesema kwamba Kabuga hatarejeshwa nchini Rwanda atakapofunguliwa mashtaka, kukutana uso kwa uso na waathiriwa wa mauaji hayo na pengine kuomba msamaha.
Benin imefanya uchaguzi wa serikali za mitaa bila kuwa na vyama vikuu vya upinzani, huku maafisa wa serikali wakilazimisha kuendelea na zoezi la upigaji kura licha ya wasiwasi kutokana na janga la korona na wito wa kuchelewesha uchaguzi huo. Wiki hii nchi iliondoa masharti kadhaa yaliyokuwa na lengo la kuzuia kuenea kwa virusi vya korona ambavyo hadi sasa imesababisha watu 339 kuambukizwa na vifo viwili. Hata hivyo, inaonekana kulikuwepo na idadi ndogo kabisa ya watu waliojitokeza kupiga kura hiyo jana Jumapili. Wafuatiliaji waligundua hivyo baada ya kufungwa vituo vya kupigia kura 77 kote nchini. Vyama vya upinzani muhimu vilijikuta tena vimezuiliwa kushiriki kwenye zoezi hilo, na hali hiyo ilisababisha mgombea mkuu wa upinzani Sebastian Ajavon, mfanya biashara anayeishi uhamishoni, kuwasilisha mashtaka mahakamani baada ya kuhukumiwa kifungo kwa makosa ya kujihusisha na dawa za kulevya nchini Benin. Mahakama ya Afrika ya kutetea haki za watu imesema kura zinastahili kuahirishwa kwa sababu hazikuhusisha pande zote. Bunge la Israel limepitisha Jumapili serikali mpya ya umoja ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, hivyo kukamilisha mzozo wa kisiasa uliodumu kwa karibu mwaka mmoja, lakini bado anakabiliwa na kesi inayoanza wiki ijayo kwa tuhuma za rushwa. Uamuzi wake wa kushirikiana madaraka na mpinzani wake wa zamani Benny Gantz unafungua ukurasa mpya kwa ajili ya Netanyahu kuendelea mbele na ahadi yake ya kudhibiti maeneo ya Ukingo wa Magharibi katika ardhi ambayo Wapalestina wanadai kuwa ya kwao. Baada ya uchaguzi mara tatu, hakuna mshindi wa moja kwa moja aliyepatikana. Netanyahu mwenye msimamo wa kiconservative ataendelea kuwa waziri mkuu kwa miezi 18 kabla ya kukabidhi kwa mshirika wake mpya. Gantz, mkuu wa jeshi wa zamani, atakuwa waziri wa ulinzi wa Netanyahu na waziri mkuu msaidizi, nafasi ambayo Netanyahu ataishikilia wakati Gantz atakapochukua madaraka. India imeripoti watu wengine 5,000 walioambukizwa na virusi vya korona, hivyo kuongeza idadi ya nchi nzima kuwa 96,000 ambayo ni kubwa katika bara la Asia. India imeongeza muda wa kutotoka nje na kufunga shughuli kadhaa kama biashara na shule hadi Mei 31 baada ya ghasia zaidi kuzuka baina ya polisi na wahamiaji waliokwama. Shule, maduka na maeneo mengine ya wazi vitaendelea kufungwa ingawa masharti yatalengwa katika maeneo yenye idadi ndogo ya kesi hiyo, ni kwa mujibu wa amri kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani iliyotolewa Jumapili. Hadi sasa India imeripoti zaidi ya kesi nyingi zaidi ya China ambako virusi vilianzia mwishoni mwa mwaka jana, ingawa vifo 2872 vinabaki kuwa chini zaidi ya China iliyokuwa na vifo 4600. Idadi ya vifo Marekani na baadhi ya maeneo ya nchi za Ulaya ni kubwa zaidi. Gari lililokuwa na bomu limelipuka karibu na kambi ya jeshi kwenye mji wa Ghazni, Afghanistan mapema leo asubuhi na kuua takriban watu 7 katika shambulio linalodaiwa kutekelezwa na waasi wa Taliban. Kwa mujibu wa taarifa ya gavana wa jimbo la Ghazni iliyotolewa kupitia msemaji Wahidullah Jumazada, imesema watu 40 wamejeruhiwa katika shambulio hilo. Wakati huo huo, msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid katika taarifa yake amesema kundi la waasi limewajibika na shambulizi, huku akidai kuwa dazani za wakuu wa usalama wa taifa wameuawa na kujeruhiwa.
Raia nchini Burundi wana matumaini ya kutokea mabadiliko makubwa baada ya uchaguzi wa urais wa Jumatano, miaka 5 baada ya mgogoro wa kisiasa uliovuruga kabisa uchumi wa nchi hiyo. Hata hivyo, raia wengi wa Burundi hawana matumaini ya kuwepo na mabadiliko makubwa upande wa kiuchumi endapo chama tawala cha CNDD-FDD kitapata ushindi. Abdu Shakur Abud anasoma ripoti iliyoandikwa na shirika la habari la AFP.
Miaka 5 baada ya Rais Pierre Nkurunziza kugombania na kushinda mhula wa tatu uliokuwa na utata mkubwa na kusababisha ghasia na watu 1200 kuuawa na maelfu na maelfu kukimbia uhamishoni, hali ya uchumi unaendelea kuzorota nchini humo.
Hali ya umaskini na ukosefu wa ajira imekuwa mbaya zaidi, huku franka ya Burundi kuporomoka na bidhaa kutoka nchi za nje na fedha za kigeni kutoweka. Faustin Ndikumana, mwanaharakati wa kupambana na rushwa na mchumi, anasema hali imekuwa ngumu zaidi hivi karibuni kutokana pia na mafuriko nchini humo.
Au Burundi, la production alimentaire est fortement liée aux aléas.
Uzalishaji chakula Burundi unategemea sana mabadiliko ya hali ya hewa. Pakitokea mabadiliko ya hali ya hewa kidogo, na uzalishaji unaanguka mara moja. Hii leo tuko katika hali mbaya kabisa ambapo kilo moja ya maharagwe inaweza kuwa faranga 2000 hadi 3000.
Hiyo ikiwa kati ya dola 1 hadi dola 1.5 za Kimarekani. Zaidi ya hapo, hali ya uchumi imekuwa mbaya kutokana na janga la korona ambalo wakuu wa serikali hawajalipatia umuhimu, kwani wameamua kuitisha uchaguzi wakati huu ambapo nchi zote duniani zinachukua hatua za tahadhari kuepusha uambukizaji. Isitoshe, serikali iliwaamrisha wafanyakazi wa shirika la afya duniani WHO kuondoka nchini humo mapema mwezi huu na kuongeza wasiwasi wa kuenea kwa ugonjwa huo kote nchini. Hatua moja pekee serikali imechukua ni kufunga mpaka wake na Tanzania na kuruhusu malori ya biashara pekee kuingia, jambo ambalo limezuia usafiri wa wafanyabiashara na wageni na biashara kuporomoka zaidi. Ndikumana anasema hali hiyo imesababisha biashara za hoteli na migahawa kupunguka sana na kuzidi kutoweka kwa fedha za kigeni na soko kujaa vitu bila wateja.
La pénurie de devises fait que
Tatizo la sarafu ya kigeni ni kwamba waagizaji wengi hutegemea soko la magendo ili kuweza kupata bidhaa zao kutoka nje, na inakuwa kwa gharama kubwa ya kubadilisha fedha.
Ndikumana anasema hiyo imezorotesha hali ya sekta mbalimbali za uchumi na kuathiri sana biashara katika soko kuu la Bujumbura. Muuzaji matunda tunayemtaja kama Rudi analia kwamba hakuna biashara.
Hakuna fedha huku, sijauza kitu chochote tangu asubuhi. Tumekuwa hapa na tunawatafuta wateja lakini hatumpati hata mmoja.
Mgombea kiti mkuu wa upinzani Agathon Rwasa ameiambia Sauti ya Amerika kwamba akichaguliwa atapambana na rushwa na kuimarisha uchumi wa nchi kama kipaumbele chake na kurudisha hadhi ya Burundi kimataifa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Meya wa mji mkubwa zaidi nchini Brazil, Sao Paulo, amesema kwamba mfumo wa afya wa mji huo unaweza kuanguka kabisa wakati idadi ya wagonjwa wa virusi vya korona ikiendelea kuongezeka. Bruno Covas amesema kwamba mahitaji ya vitanda kwa wagonjwa mahututi imefikia 90% na kuonya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa hospitali kushindwa kabisa kuwahudumia wagonjwa zaidi katika muda wa wiki mbili zijazo. Sao Paulo ni mojawapo ya maeneo ambayo yameathirika sana na maambukizi ya virusi vya korona. Karibu watu 3,000 wamekufa kufikia sasa. Brazil imerekodi idadi kubwa ya maambukizi ya korona kuliko Spain na Italy na kuwa nchi ya nne kwa idadi ya maambukizi ya korona kote duniani baada ya Marekani, Russia na Uingereza. Wizara ya Afya ya Brazil imeripoti kwamba watu 7,938 wameambukizwa virusi vya korona nchini humo katika muda wa saa 24 zilizopita. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad Zarif ameonya Marekani dhidi ya kutumia wanajeshi wake katika kanda ya Caribbean kwa lengo la kutatiza usafiri wa mafuta ya Iran kuelekea Venezuela. Kulingana na mtaalamu wa safari za meli za mafuta, meli tano zenye bendera ya Iran ambazo zimebeba mafuta inayogharimu mamilioni ya pesa zinasafiri kuelekea Venezuela. Katika barua kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, waziri wa mambo ya nje wa Iran Mohammad Javad Zarif ameonya hatua ya Marekani kutuma wanajeshi wake katika eneo la Caribbean kwa lengo la kuzuia safari za meli hizo kuelekea Venezuela. Amesema kwamba hatua hiyo itakuwa kinyume cha sheria na aina fulani ya uharamia, akiongezea kwamba Marekani itawajibika kwa athari zitakazojitokeza. Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Matangazo tu ya muda mfupi, usiende mbali. Tunaporudi tunakuletea sehemu ya pili ambayo vile vile imejaa habari kemkem kutoka sehemu mbalimbali za dunia.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, habari za kuaminika kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Wakati jitihada kadhaa zinachukuliwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania, huku uhaba wa vifaa vya kuwakinga watoa huduma za afya zikielezwa katika utoaji wa huduma hizo, mbinu mbadala za kuhakikisha vifaa vya kuwakinga watoa huduma zimeshuhudiwa kwa watu na taasisi mbalimbali wakibuni vifaa, mfano vikinga uso na mavazi maalum. Wilaya ya Kisarawe katika mkoa wa Pwani imeanza uzalishaji wa mavazi maalum ya kuwakinga wahudumu wa afya wanapowahudumia wagonjwa wa korona. Mwanahabari wetu Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Uzalishaji wa PPEs ukiendelea katika kiwanda hiki kidogo wilayani Kisarawe. Mavazi haya maalum yanazalishwa kwa kutumia plastiki. Mafundi hawa kila mmoja akiwa makini katika uzalishaji, kwani kosa dogo hapa linaweza kuharibu ubora wa vazi hili. Ni wazo lililoibuliwa tangu taarifa za kuingia virusi vya korona hapa nchini zilipotangazwa. Baada ya majaribio kadhaa, hatimaye sasa wamepata vibali toka kwa mamlaka husika ikiwemo ya udhibiti wa ubora wa dawa na vifaa tiba TMDA, kama mganga mkuu wa wilaya ya Kisarawe Stanford Mwakatage anavyoeleza.
Pata hizi coverall zinazozalishwa hapa. Tuliweza kuipitia hiyo bidhaa yetu kwa pamoja na ikaonekana kwamba inakidhi vigezo ya kuweza kutumika kwa ajili ya kuwalinda watumishi. Kwa hiyo mwanzoni kabisa mwa mwezi wa 5 tukawa tumeanza uzalishaji wa hii bidhaa kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya vituo vyetu ndani ya halmashauri.
Uwezo wa vazi hili kumkinga mtoa huduma ndio hasa jambo la msingi. Mwakatage anasema malighafi wanayotumia ikiwa na asili ya plastiki inaweza kumkinga mtoa huduma pasina shaka. Na hii ni baada ya kufanya tafiti mbalimbali ikiwemo kujua namna uzalishaji wa PPEs kutoka nje ya nchi unavyofanyika.
Ukiangalia hii material iliyotumika, kitaalamu wanaita ni low density waterproof polyethylene. Ukishakuwa na material ambayo ni waterproof, manake tunaongelea kwamba ni material ambayo hairuhusu ule unyevunyevu ama majimaji yaweze kupenya kiurahisi, labda iwe imechanika au imetoboka sehemu fulani.
Hatua hii ya ushonaji inapokamilika, hatua ya pili ni upigaji wa dawa za kuua vijidudu katika chumba maalum kabla ya kufungashwa tayari kwa matumizi.
Na zikishakuwa tayari tunazipaki hapa kwa zinakuja tayari kwa ajili ya kukaguliwa na then kwenda kwenye final production. Kwa sasa hivi tunaweza kuzalisha pisi 100 kwa siku na kwa wiki tunaweza tukazalisha pisi 300 400.
Kwa madaktari na watoa huduma wengine wa afya wanaotumia mavazi haya maalum, wanaeleza kuwa uwepo wa vifaa hivi sasa kunawapa kujiamini pindi wanapowahudumia wagonjwa wa COVID-19.
Wana uwezo huo wa kuzalisha mpaka coverall 100 kwa siku.
Kwa sasa hivi hata mgonjwa akiwa wapi huwezi kumkimbia tena kwamba una wasiwasi sasa, labda mavazi hayapo au sijui nini. Mavazi tunayo wenyewe muda wote, mgonjwa wakati wote akitokea unavaa mavazi yako na unaenda, una uhakika kabisa utatoka salama na mambo yako yote yataenda vizuri na kwa ufanisi.
Kwa ubora wake kweli ni ubora ambao ni mzuri, sababu hata kama ukivaa bado inakupa comfortability, sababu ni makubwa kutosha. Kama mimi nimevingia mle ndani, unapiga tu unavyoweza, unaweza ukafanya chochote, flexibility yako inakuwa iko sahihi.
Lengo ni kuzalisha kwa wingi mavazi haya ili kukidhi mahitaji ya watumishi wa afya takriban 400 walio katika hospitali ya wilaya pamoja na vituo vya afya vipatavyo 38 wilayani humu kabla ya kuanza kuyagawa katika maeneo mengine ya nchi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Uchumi wa Japan umedorora kwa mara ya kwanza baada ya miaka 4.5. Hesabu ya mapato ya jumla ya ndani ya Japan inaonyesha kwamba kiwango cha ukuaji wa uchumi wake kimepungua kabisa, hatua inayoiweka nchi hiyo katika mgogoro mkubwa wa kiuchumi wakati inapambana na janga la korona. Uchumi wa Japan ambao ni watatu kwa ukubwa duniani umeanguka katika robo ya pili ya mwaka wa kifedha kufikia mwezi Machi. Hali hiyo imetoa changamoto kubwa kwa utawala wa nchi hiyo unaopambana na janga la korona ambalo limetatiza shughuli kadhaa za kiuchumi.
Kiwango cha ukuaji wa mapato ya ndani ya Japan kimepungua kwa asilimia 3.4 katika robo ya kwanza, huku matumizi ya kibinafsi na mauzo ndani ya nchi vikipungua. Mara ya mwisho Japan ilikumbana na hali ngumu ya kiuchumi ilikuwa katika nusu ya pili ya mwaka 2015. Hatua ya kufunga shughuli za kawaida iliyochukuliwa na nchi kadhaa katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona inatishia kuongezeka kwa viwango vya umaskini miongoni mwa wafanyikazi wa sekta isiyo rasmi kote ulimwenguni. Ripoti ya shirika la kimataifa la kazi ILO inasema kwamba kiwango cha umaskini kitaongezeka kwa asilimia 56 kwa wafanyakazi wa nchi zenye mapato ya chini. Abdu Shakur Abud ana ripoti kamili.
Karibu wafanyakazi bilioni 1.6 wa sekta isiyo rasmi kati ya bilioni 2 duniani wameathiriwa na masharti ya kusitisha shughuli zote za kiuchumi na biashara ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona. Wengi wanafanya kazi katika sekta zilizoathirika zaidi au katika vitengo vidogo vilivyo hatarini kudhurika. Judith Doran ni mtaalamu wa kurasmisha makampuni kwenye shirika la kimataifa la kazi ILO, na anasema wafanyakazi kwenye sekta isiyo rasmi wanaathiriwa na janga la korona, wanakabiliwa pia na tatizo la kuchagua kati ya kufa kwa njaa au kufa kwa ugonjwa, kwa sababu wengi hawajasajiliwa na hawapati misaada kutoka serikali.
As these workers and enterprises are not registered, they cannot benefit from government support.
Kwa sababu wafanyakazi hao au makampuni yao hayakusajiliwa, hawawezi kupata msaada wa serikali. ILO inapendekeza hatua nne. Kwanza, kupunguza hatari ya kuambukizwa. Pili, kuwa na haki ya kupata huduma ya afya. Tatu, kuwapa mapato na msaada wa chakula. Mwishowe, kulinda ajira zao na kuendelea kufanya biashara. Na yote haya yakisawazishwa na mazungumzo ya kikazi.
Hii inajumuisha wafanyakazi katika sekta ya kukuza na huduma za chakula, utengenezaji, uuzaji wa jumla na rejareja, na zaidi wakulima milioni 500 wanaozalisha kwa ajili ya soko la mijini. Ripoti ya ILO inaeleza kwamba wanawake wanaathirika haswa katika sekta hatari. Zaidi ya hayo, wafanyakazi hao wanahitaji kufanya kazi ili kulisha familia zao. Kwa hiyo hatua za kudhibiti maambukizo ya korona katika nchi nyingi hazitekelezwi ipasavyo. Hali hii inahatarisha juhudi za serikali kulinda raia na kupambana na janga, na hiyo inaweza kuwa chanzo cha mizozo ya kijamii katika mataifa yenye wafanyakazi wengi wa sekta isiyo rasmi, ripoti ya ILO imeongeza. Kwa wafanyakazi wa ndani milioni 67 duniani, asilimia 75 kati yao wakiwa wafanyakazi wasio rasmi. Ukosefu wa ajira kwa wao imekuwa tishio kama vile virusi wenyewe. Wengi hawakuweza kwenda kazini, aidha kwa ombi la watajiri wao au kwa kuheshimu hatua za kufunga shughuli zote. Wale ambao wanaendelea kufanya kazi wanakabiliwa na hatari kubwa ya kuambukizwa korona, kutunza familia katika nyumba za watu binafsi. Wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi wanaoathiriwa sana na hatua za kufunga shughuli ni kati ya asilimia 89 katika nchi za Amerika Kusini na mataifa ya Kiarabu, asilimia 73 katika bara la Asia na Pacific, na asilimia 64 katika bara la Ulaya na katikati mwa Asia. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.
Ni siku nyingine tena ya Jumatatu ndio unapokualika katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo. Moja kwa moja tunaanzia barani Ulaya ambapo licha ya uwepo wa hali ya sintofahamu iliyoletwa na virusi vya korona, kiongozi wa soka Ulaya anadai kuwa amefanikiwa kupata mpango madhubuti wa kumaliza msimu wa ligi za barani humo ifikapo mwezi Agosti. Rais wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA ameliambia shirika la habari za michezo beIN Sports kwamba kutokana na mazingira yaliyopo, ana uhakika kwamba wanaweza kumaliza misimu ya ligi za Ulaya na hii ikijumuisha mashindano yote ya UEFA. Kiongozi huyo kutoka nchini Slovenia amethibitisha kwamba michezo itabidi ifanyike bila mashabiki uwanjani. Baada ya mabondia wakongwe wa uzito wa juu Evander Holyfield na Mike Tyson kudai kurejea ulingoni mapema mwezi huu, pambano la tatu baina ya wanamasumbwi hao linaonekana kukamilishwa, ambapo mipango yake inaonekana kufanikiwa na kufanya pambano hilo kuwa la kweli.
Holyfield ambaye sasa ana umri wa miaka 57 amevithibitishia vyombo vya habari vya Marekani kwamba kambi zote mbili zimekuwa katika majadiliano licha ya mpaka sasa kutokuwepo mpango kamili na suala hilo bado halijafanikiwa kujua litafanyika vipi. Tyson mwenye umri wa miaka 53 hajacheza pambano lolote la kulipwa toka mwaka 2005. Endapo wanandondi hao watakutana, inaonekana pambano hilo litakuwa ni la kujifurahisha ama kwa ajili ya kuchangisha fedha na kumalizika ndani ya raundi 4. Holyfield alishinda katika mapambano yote waliokutana, la kwanza likiwa ni Novemba 1996 ambalo lilionekana kama pambano lililoshangaza wapenzi wa masumbwi kuliko mapambano yote katika historia ya ndondi. Pambano la pili lilifanyika mwaka 1997 ambalo lilimalizika kwa vurugu baada ya Tyson kumng'ata Holyfield sikio na kufanya pambano livunjwe. Kevin Harvick ameshinda mbio za magari za NASCAR katika uwanja wa mbio za magari wa Darlington ambao ulikuwa wazi bila mashabiki Jumapili, ikiwa ni mbio za kwanza kwa kipindi cha miezi miwili toka kuanza kwa marufuku ya kutotoka majumbani iliyosababishwa na virusi vya korona. Harvick amejiandikishia ushindi wake wa kwanza kwa msimu huu na ushindi huo umemweka katika nafasi 5 za juu kwa mara ya tatu na kuongeza katika mfululizo wake wa makombe ya NASCAR. Alex Bowman alimaliza mbio hizo katika nafasi ya pili huku Kurt Busch akiwa katika nafasi ya tatu. Maoni mbalimbali yanaendelea kutolewa na wadau wa soka juu ya mwelekeo wa kufunguliwa kwa ligi za soka duniani baada ya ligi ya Ujerumani kuonyesha mfano baada ya kuanza tena mwishoni mwa wiki, ambapo bingwa mtetezi timu ya Bayern Munich imerejea uwanjani kwa kuendeleza wimbi la ushindi. Munich iliifunga timu ya Union Berlin kwa magoli 2-0 katika mchezo uliopigwa bila mashabiki kama ilivyoelezwa na wasimamizi wa ligi na serikali ya Ujerumani. Kwa ushindi huo, Bayern inaendeleza ubabe wa ligi kwa pointi 4 zaidi ikiwa mbele ya timu ngumu ya Borussia Dortmund ambayo na yenyewe ilitoa kichapo cha goli 4-0 kwa timu ya Schalke hapo Jumamosi, ambapo mpaka sasa michezo 8 imesalia kabla ya kukamilisha ligi hiyo kwa msimu huu. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.
Kwa habari hiyo tunakamilisha matangazo ya leo ya Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, VOA. Hadi kesho panapo majaliwa, usikose kuungana nasi tena. Tunakushukuru sana kwa muda wako kutazama. Uwe na usiku mwema.